Majira ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira ya Afrika Mashariki, tarehe 23 za mwezi wa 5 2026. Mimi ni Rajabu Wakili Kabonga na hii ni matangazo yetu ya Amka na Baraka1 TV. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Na kwanza ni muktasari wenyewe wa habari za moto. Rubaya, Wazalendo na FARDC watia tumbo joto magaidi wa M23. Uvira, Wazalendo wapingana na Komanda Region Dunia, wahitaji haki yao kuweza kufanyiwa kazi. Uvira, maandamano kwa ajili ya amani yaandaliwa na Kifara Kapenda Kiki, meya wa mji jiji la Uvira. Usikose pia kutembelea Mwangaza TV ambako utakutanana na baadhi ya matukio yote ambayo yako nazidi kuendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na vilevile usikose kushiriki na sisi kupitia Operation Saidia Muzalendo. Na hili kuwa kwanza kupata matangazo yetu ya Mwangaza TV, tafadhali tumia description ambayo unaiona hapo kwa TV yako, na hivyo utakufanya kuwa unapata kila taarifa inayotokea huko Mwangaza TV. Tuanze na taarifa hizi kutoka huko jimboni Kivu ya Kaskazini, tarafani Masisi, ambako Wazalendo na FARDC wawatia tumbo joto magaidi wa M23. Ni baada ya mapigano makali ambayo yamewahusisha M23 dhidi ya vikosi tiifu kwa serikali FARDC pamoja na Wazalendo. Kwa sasa Wazalendo na FARDC wameonekana kuinyemelea kwa ukaribu eneo la Rubaya ambalo mpaka sasa hivi liko chini ya udhibiti wa magaidi wa M23. Tofauti na vipigo wanavyokula katika wiki hii, magaidi wa M23 wamekuwa wakirudi nyuma na huku serikali ikizidi kusonga mbele zaidi na zaidi. Katika kitongoji cha Kasenyi, majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC pamoja na Wazalendo wa muungano wa CMPDC ambayo inaongozwa na Kigingi Kotala Didier, silaha nyingi za aina mbalimbali zimeweza kuchukuliwa na Wazalendo, na yote ni baada ya kuwapiga magaidi wa M23. Katika kitongoji cha Chugi pamoja na kilima cha Kinigi, kanali anayejulikana kwa jina la Bonana Mal Aleze wa Mouvement ya Pareco wameweza kufanya kazi kubwa vilevile ya kuweza kuwapiga magaidi wa M23 na silaha nyingi kuingia mikononi mwa Wazalendo pamoja na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa sasa Chugi, Kiningi, Kasenyi vyote vipo chini ya udhibiti wa FARDC pamoja na Wazalendo, huku M23 wakijikusanya katikati ya Rubaya baada ya kupoteza maeneo mbalimbali ambayo yanazunguruka maeneo ya Rubaya.
Zalendo. Hapa ni Kasenyi tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka wa 2026. Hapa ni tangu jana asubuhi sana ambapo mapambano makali yalianza kati ya kikundi cha wazalendo kinachoitika kwa CMPDN kikiongozewa na jemedari Kigingi Kotala Dodie, ndipo wamemuanza mpiga adui hapa Kasenyi na pembezoni, na wazalendo wa kikundi hicho walifaulu kuuteka mji huo wa Kasenyi, na hapo hapo wazalendo kwa ushujaa wao wa kikundi hicho waliendelea mbele na kufikia saa za usoni, saa za magharibi, Jenerale Mutayomba Stanislas anayehusika na vita wa kikundi hicho ndipo alipanga tena vita upya ya kumupiga M23. M23 hiyo inayosapotiwa na jeshi la Rwanda.
Wakampiga. Walipanga vita upya na hususani mlima wa Kinigi na mlima wa Chugi, na hapo hapo kanali anayeitika kwa jina la Banona anayejulikana kwa jina la Malaleze wa kikundi cha Pareko FF, ndipo hapo hapo alimupiga adui na kumchagi sana kwa mlima wa Chugi, akamuchagi vifaa mingi sana vifuatavyo. Alimuchagi RPG tatu munaziona, alimuchagi 12.7, alimuchagi PKM 2, akamuchagi na koba ambao wanaita kwa jina la santimilimeta, ni kisilaha kikubwa sana. Huyo Kanali Banona na jeshi ambao anaongoza waliwapiga sana, na hapo hapo tunaendelea vita, tunampiga adui, tunapanga kuendelea kumpiga na kumsukuma tumfikishe hadi mwisho pale Sabinyo kwenye alitokea. Hapa ni asubuhi, tunatangaza hii tangazo kwa hii asubuhi ya leo tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka wa 2026.
Tarehe.
Wazalendo, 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 viva! Sawa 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 sawa. Mapambano ni makali sana, mapambano ni makali sana, na tutampiga adui na kuendelea mpaka kumfikisha hadi mwisho.
Asante sana.
Ndani ya senta ya Tushungute pia wazalendo wameingia chini ya uwezo mkali na nguvu za kipekee. Bunyangungu MCDPN Barerade wameweza kufanya kazi kubwa huku wakishirikiana na FARDC. Ni kurudishe nyuma tu, ni kutokea hiyo tarehe 20 ndiko eneo hilo liliweza kuingia ndani ya udhibiti wa wazalendo pamoja na vikosi tihifu kwa serikali tarehe 21, tarehe 22 mpaka leo hii tarehe 23, bado hayo maeneo yote yako chini ya udhibiti wa wazalendo pamoja na FARDC. Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanashirikiana vizuri na wazalendo na ndiyo chanzo kinachofanya ushindi uzidi kuonekana kila kukicha.
Hii ni santre ya Tushunguti ambayo imekuwa mikono ya waasi M23 ambao umeiona kwa sasa ina ingizana wazalendo ambayo MCDP ne Bare Rade kwa tarehe ya 20 mwezi wa 5 mwaka wa 2026. Hii santre mnaona ni Tushunguti mtoni ambayo inagaula Tushunguti Bunyangungu, mnaangalia hii ni anteni Tushunguti hapa kabisa, ambapo wazalendo wameingizana kwa tarehe ya leo 20 mwezi wa 5 2026. Mvuma MCDP ne Bare Rad ambayo inaongozewa na Haguma Kagwenya Mike Mike na Mvuma Kopako ambayo ni mvuma ambayo tunatumika nayo pamoja pia na MGRR FARDC ambayo iko pamoja na Komanda Bozi Major Bozi FARDC na wazalendo wote ambao tumewataja ndio wamekaba milima hizo kabisa kwa tarehe ya 20 mwezi wa 5 2026. Taweza kuendelea mahabari ambapo pote tutazidi kuzingatia kulikuweko waasi wa M23. Asante.
Kwa sasa ndani ya kitongoji cha Rubaya hali inaonekana siyo tulivu tena, kwa sababu raia wamekwisha kuanza kukimbia Rubaya huku wakihofia usalama wao. Kibaya ni kwamba pale magaidi wa M23 wanapopigwa na wazalendo FARDC, hasira zao zote huishia kwa wananchi. Ndiyo sababu pekee inayofanya kwa sasa wananchi kutafuta hifadhi kutoka ndani ya kitongoji cha Rubaya.
Rubaya hewa iko fo maake mfumo haiko mwingine kabisa. Unaona tu gisi wakimbizi wakatoka kule chini wakapanda, Kakimbia make wazalendo wanakaribia huko. Ndio vile Rubaya hii kabisa, hewa iko fo. Ziko za wakimbizi zile. Make kule ni moto, ni moto. Mungu yeye peke kabisa. Niko msantre ya Rubaya saa hii, saa hii. Aja sisi lakini wazalendo wanakwazika. Moto moto moto. Sede mpaka tie Rubaya ndani. Ndio watajua pumzika.
Kwa ujumla, ndani ya muda mfupi, hii ndiyo kazi ambayo imefanywa na wazalendo pamoja na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nataka nikuonyeshe jinsi Rubaya ilivyozingirwa kando kando, huku majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wazalendo wakiwa na mipango iliyokuwa thabiti kwa lengo la kuwaondoa magaidi wa M23 na jeshi la Rwanda katika eneo hilo la Rubaya. Tuanze hiyo tarehe 21 za mwezi wa 5 2026 ambako kazi kubwa iliyofanywa na wazalendo na FARDC walifanikiwa kuchukua maeneo ya Katoi, Konkwe, Kawere, Nyaki, Gano pamoja na Kazinga. Kwa tarehe 21 maeneo ya Miti Mingi, Bukumbirire, Chugi, Kinigi vyote pia viliweza kuingia mikononi mwa wazalendo pamoja na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku wakiwatupilia mbali magaidi wa M23. Tarehe 22 za mwezi wa 5 2026 Kibabi, Nyakigano pamoja na eneo nyingine ikiwemo pia Kasenyi vilifanikiwa kuingia mikononi mwa wazalendo pamoja na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku M23 wakikimbia na kujikusanya wote ndani ya Rubaya. Kwa sasa hali inaonekana kutokuwa vizuri kwa magaidi wa M23, maana ndani ya wiki moja tu vitongoji zaidi ya 8 vimepotea na kuingia mikononi mwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ambayo unasikiliza ni Amka na Baraka One TV. Na baada ya taarifa hizo kutoka huko jimboni Kivu ya Kaskazini, ambako kazi kubwa kwa sasa inayofanywa na wazalendo pamoja na FARDC ni kuzidi kusonga mbele, huku M23 wakipoteana. Pengine ndani ya jiji la Uvira ambako wazalendo wapingana na Komanda Region Dunia wahitaji haki hao kutendeka. James Fyeka Adui, msemaji wa Unité Speciale ya Wazalendo na kamanda maarufu ndani ya jiji la Uvira jimboni Kivu ya Kusini Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, baada ya magaidi wa M23 kuzidiwa nguvu maeneo ya pleni ya Ruzizi na hivyo kutimkia maeneo ya Kamanyola, kamanda Region Bwana Dunia aliweza kuwahitaji wazalendo wote warudi nyuma hadi wawekee kambi sehemu moja maeneo ya Runingu. Kitendo hicho kiliwakwaza vibaya wazalendo na kutokukubaliana kabisa na matamshi ya Komanda Region. Jambo jingine, Komanda Region aliwazungumzia kwamba pesa zenu niko nazo mfukoni, pesa za chakula pamoja na mahitaji mengine mimi niko nazo na nitawapea pesa hizo. Kwa hiyo wote tunahitajika twende Runingu kwa ajili ya kuweza kuweka kambi pale, huku FARDC ikiruhusiwa kusonga mbele hadi maeneo ya Katogota. Kauli hizo zimekuwa ni za utata mno na ambazo zimepingwa vikali na wazalendo. Huyu hapa James Fyeka Adui.
Nina matumaini ya kwamba hii sauti ambayo nimekuja kuitoa kwa asubuhi ya leo, kila mtu ataisikia na kila kiongozi anayeitwa ni kiongozi asikie hii sauti ya mtoto wenu kiongozi James Fyeka Adui. Nitapenda kuiongea hapa, nitaomba musikie kwa makini kesho, msikuye sema sikuambiliwa. Napenda kuzungumuza na ninajua mheshimiwa Komanda Region ni mheshimiwa wetu Komanda Region. Najua ya kwamba mimi si mtembele yake, ila atasikilia tu kwa hii vyuma ambavyo niko naongelea eko. Ni kusema ya kwamba sisi wazalendo tuna mshangao mkubwa zaidi kupitia Komanda Region.
Komanda Rejo yeye mwenyewe mumadisikuru yake aliyoitoa Sange alisema ya kwamba pesa za wazalendo ziko na yeyote anajijua ya kwamba ni mzalendo eti aje Runingu ili wapewe pesa zao. Ile video tuko nayo. Huzuni kuona ya kwamba yeye anasema ya kwamba tuache kufuatilia adui, turetire huko plene Maluvungi, turudie nyuma Runingu. Sisi wazalendo hatuwezi tukarudie nyuma pana, ila tuko tunaendelea ndo mbele na tunaomba haki yetu. Kuna mshangao mkubwa ambayo Komanda Rejo iko natufanyizia ambayo hatupendi na hatutaipenda. Yeye kusema ya kwamba tuko tunarudia nyuma na adui iko mbele yetu. Para kusema tukutanane adui eti tuko tunarudia nyuma sisi wazalendo. Kwa nini? Na pesa zetu ambazo alisema ya kwamba iko nazo mfuko yake, pesa za bazalendo yeye Komanda Rejo iko nazo, kwa nini hazipatii bazalendo? Tujiulize. Ni kuambia tu Komanda Rejo hatuwezi rudia nyuma na pesa zetu atupatie. Zile pesa si zake, pesa za serikali ambayo ilituma kwa ajili ya kumotive wazalendo ili waendelee kufanya kazi. Kwa sababu FARDC iko na kufa mwa hii vita, wazalendo wako na kufa mwa hii vita. Wakati tuligombanaka Munene Kashekezi Makobola, yeye Komanda Rejo hakukuwa pale, hakukuwaka eko. Tulipoteza na sie watu wazalendo, na mpaka tuko tunapoteza watu wako wanakufa kwa hii vita ya Kongo. Tumempoteza Colonel Davi hapa Mplene Kigurwe, Davis alikufa. Hakukufia nchi yake. Kwa nini aanze kuonea wazalendo kama na hivi? Sitasema mengi. Napenda kutoa hii audio yangu na ninajua Komanda Rejo ataisikia bien. Benye watakuwa pembeni yake bamsukumie sauti ya fyeka adui. Mimi mwenyewe niko naongea, aifate tena kwa makini kama vile kiongozi wetu. Musiku ngapi kidogo kutakuwa maandamano ambayo nitakonvoke mimi mwenyewe fyeka adui, tena maandamano ya kijeshi sio ya kirahia. Kutakuwa maandamano yenye nitakonvoke kwa ajili ya Komanda Rejo apane pesa za bazalendo, na nitaomba yule mzalendo halisi, yule mzalendo ambaye alikubali kukufia nchi yake aje kujiunga na mimi wakati nitakapofanya hiyo maandamano. Na nitaomba rahia yetu ya Uvira wakati nitafanya maandamano kusiwe mtu ambaye atatoka manyumba zake, kwa sababu maandamano ya kiserikali ni masasi ndio naliaka tu mwingine. Maandamano ya kijeshi ya kisoda ni masasi ndio nashinde ko nalia. Umwe nimalize siku 5 niko napiga masasi mu Uvira mpaka Komanda Rejo apane haki ya wazalendo, atupe haki yetu. Hawezi kuwa natukamata saa vile batoto, hapana. Na sisi tuko banaume, tuko banaume na tunayua piga masasi, tuko tunagombana na adui na yeye iko nagombana na adui. Kwa nini akuwa anatuonea na franga zetu aache kuzipana? Hii message napenda tu kusema kwa wale wazalendo ambao watasikia sauti na wale wazalendo ambao walisema wataunga fyeka adui mkono, waje waungane na mimi. Kutakuwa maandamano rasmi, tena maandamano ya kijeshi ya kupiga masasi Muuvira mpaka Komanda Rejo atuambie kisa gani kenye kinaweza tu atuambie tutoke mplene eti tuje Runingu, atatupatia franga zetu na video yake tuko nayo, na mpaka hivi watoto wetu wazalendo wanaanza kuhangaika hangaika. Komanda Rejo manake anapenda kutuhangaishe raia, kwa sababu hatutakubali tukufe na njaa na tuko tunakufia nchi yetu na mali ya nchi na watu wetu. Kama yeye anaona pesa zake zenye walimtumia hata tupatia sisi wazalendo, tutakula kumali ya nchi, kwa sababu tuko na mali mu nchi yetu. Tutakula kumali ya nchi, tutaweka kamba ya kukongola franga kuanzia Makobola mpaka plene yote, tuko naweka makamba na Komanda Rejo hata katala umwe kieleweke na wenyewe bako kunifoza yulu Kinshasa watayua kisa gani kije kinatuma Uvira tunaiharibisha, mpaka solution ipatikane tu, mpaka solution ipatikane tu. Kama Komanda Rejo hapani franga, Komanda Rejo kama hapani franga za bazalendo, tutaweka kamba kuanzia Makobola mpaka ti mplene, kila aveni na kamba ya Kongola franga, tukule kumali yetu ya nchi ya Kongo.
Watoto wetu hawawezi shida kwa wanahangaika hangaika, wazalendo wako wanakufia nchi yetu na tuko na mali mu nchi yetu ya Kongo. Message inaituma rahia yetu, msiku ngapi mtaona kibarua nitakapokiandika kia siku nitafanya maandamano, na nikifanya maandamano hakuna mtu wa kupita, hakuna gari itakayopita, na maandamano itakuwa ni kwa sababu ya Komanda Rejo kuima wazalendo pesa zao.
Huko nasikiliza matangazo yetu ya Amka na Baraka1 TV kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mimi ni Rajabu Wakili Kabonga ndugu yako.
Feka adui anaongea.
Matangazo yetu unafuata kutoka Australia, kutoka Canada, kutoka USA, Europe Central pamoja na East Africa, na wale wote ambao kwa maeneo ya Afrika ya Kusini. Jide Kizenga Tembele, King Sele, Kizabe Ayeba, Mashaka Ayamba, Dieudonné Buto Tobiondo Kilamba Mao, mzee wa state ya Maine, da Feza, da Letesha, da Asha, da Arena Kiskandeke, Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic na Makea Afrika Kusini, Mohamed Papi Rajabu kutoka Afrika Kusini, Yahaya Hussein kutoka Dar es Salaam, Jacques Baguma Uganda, ukiwa unasikiliza Baraka1 TV. Na baada ya matangazo hayo tubaki tu ndani ya jiji la Uvira ambako maandamano kwa ajili ya amani yaandaliwa na meya wa jiji la Uvira Kifara Kapenda Kiki. Leo hii tarehe 23 siku ya Jumamosi 2026 mwezi wa 5, kiongozi wa jiji la Uvira Meya Kifara Kapenda Kiki anawaalika wakahaji wote wa Uvira kuweza kujitokeza barabarani kwa ajili ya kusapoti uwepo wa Rais Felix Tshisekedi Tshilombo na vilevile kusapoti amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, zaidi sana ndani ya jiji la Uvira. Maandamano hayo ambayo ni ya amani yataanzia maeneo ambayo yametajwa na serikali ya mji, kuanzia maeneo ya Monima, maeneo ya Rompo ambako wote wataandamana kwa pamoja, huku nyimbo zikihitajika ni za amani, kuishi kwa pamoja, ushirikiano pamoja na kutafuta amani ya kudumu. Baada ya M23 kufika hadi katika kijiji cha Makobola, na hapa ni Makobola Kahama, ambako mauaji ya mwaka 1998 yalifanyika wakati RCD Goma ilisababisha mauaji ya watu zaidi ya 1000 kulingana na ripoti ambazo zinatolewa na mashirika mbalimbali, huku zingine zikitoa ripoti ya watu 800 na zaidi, na wengine pia ripoti zaidi ya watu zaidi. Kwa hiyo ripoti zimekuwa ziko tofauti tofauti. Tulifika maeneo ya Kahama na kwenda kushuhudia kitu ambacho kilikuwa kinajaribu kusahaulika kwa miaka mingi iliyopita. Hii hapa ni Baraka1 TV na moja kwa moja tukupeleke maeneo ya Makobola.
Jamani, ni wakaribishe tu na niwaambie kwamba karibuni sana kwa wote ambao mko natizama matangazo yetu sasa hivi kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mimi ni ndugu yenu Rajabu Akili Kabonga, baba la baba, the one and only town DJP. Nataka nikuletee tafsiri ya hizi picha hapa. Unaona hizi picha unaweza kuziangalia. Nikianza na hii picha, Croix Rouge, soda, mwanamke mwanamke, soda mwanaume. Croix Rouge anakuja kufanya usekuru, kuja kuokoa. Sasa anakuja kuokoa nini? Ama anakuja kusaidia? Anakuja kusaidia nini? Hii soda soda, raia raia, nyumba iko inachomwa moto. Hawa waliingizwa ndani ya nyumba, huyu na huyu wakajaribu kukimbia, wakawapiga masasi. Huyu ambaye alikuwa ngali natoka naye wakampiga masasi. Wale wenye walibakia ndani ya nyumba wakachoma nyumba moto. Kia sasa huyu anakuja kuzika. Hapa ni wapi? Ushasoma. Hapa ni Makobola, Kahama, tarehe 30 mwezi wa 12 1998, siku ya tatu, saa 5 na dakika 23 za asubuhi, mauaji ya kimbari yalifanyika Makobola. Tuko na Makobola mbili. Makobola ya kwanza ngambo ya Uvira, ya pili ngambo ya Fizi. Mauaji mengi yalifanyika Makobola ngambo ya Fizi, hapa Kahama, Ahamba, kuko Iamba na vijiji vingine. Juma Makobola ni kubwa, sasa iko na mavijiji mle katikati.
Kwa nini nataka niseme hivi? Nataka niseme hivi sio kwa ajili ya kwenda kufukua kenye kishakazikwa, lakini ni kukumbuka wale wenye walipoteza maisha bila kuwa na hatia na bila sheria kwao kukamatwa. Ndio maana wanasema après la guerre c'est la justice. Il faut que la justice ifanye kazi yake. Ili jeshi ambalo liliua hapa ni jeshi la nani? Ni jeshi la Rwanda. Et la justice soit faite à tout le monde. Hawa ni wanajeshi wa Rwanda kupitia RCD. Ni 1996 ndio mauaji ilifanyika hapa. Mzee alikuja 96 wakachukua nchi, 98 RCD ikaanza, ndio vile walikuja papa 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 na hiyo. Sasa nataka kumaanisha nini? Ambacho nataka kumaanisha ni kwamba wakati watu wanafanya hii kumbukumbu ni kwa ajili ya kukumbuka ndugu zetu, jamaa na marafiki wenyewe walikufa bila kufanyiwa sheria. Sasa leo hii tuna faire face na mouvement ya M23 na hii mouvement ya RCD ndio ile ile M23. Unaona? Donc wauaji ni wale wale. Angalia Moise Nyarugabo alikuwa mu RCD, leo yuko mu M23. Angalia nani Azarias Ruberwa alikuwa mu RCD, leo yuko mu M23.
Na huo ndio mwisho wa matangazo yetu kutoka Baraka1 TV. Mengine tukutanane majira ya saa 6, saa 9 pamoja na saa 12. Usikose kutembelea Mwangaza TV na pia usikose kushiriki katika Operation Saidia Muzalendo. Bye bye.